Tamko la kulinda amani, ambapo asili ya amani ni upendo pamoja na mshikamano. Katika mji wetu wa Dar es Salaam kumekuwa na vitendo vingi vya kuashiria amani, ikiwepo panyarodi na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuashiria amani katika maeneo mbalimbali. Kama Kamati ya Amani Mkoa wa Dar es Salaam, tunatoa tamko kwamba tuilinde amani tuliyoachiwa na waasisi wetu. Kamati ya Amani ni kamati inayounda dini zote ikiwemo madhehebu yote. Katika madhehebu haya tunao waasisi wetu wa amani. Kwa wenzetu Waislamu tunaenzi amani ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwetu sisi Wakristo pia tunaienzi amani kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika dini zetu zote hizi zimetuasa kuwa na amani, kuvumiliana, kuchukuliana, kupendana katika nyakati zote zile. Hata itakapotokea kuna kuwa na jambo lolote la uvunjifu wa amani, basi sisi kama waasisi wa amani ni wakati mzuri wa kuonyana kwa upole, wa kuelezana kwa hekima, kutumia vyombo vinavyohusika kama kuna malalamisho yoyote kuyapeleka mamlaka husika pasipo kuichafua amani kupitia mitandao ya kijamii ambayo inaweza kuleta sintofahamu kubwa kwa watu ambao wanawaamini viongozi wa dini, viongozi wa kaya, viongozi wa siasa na viongozi mbalimbali. Ndugu zangu waandishi wa habari, hakuna jambo linalofanyika vizuri likapendeza bila waandishi wa habari. Kwa hiyo nitoe rai kwenu kwamba muwe sehemu ya kuimarisha habari zinazojenga amani, habari zinazojenga uzalendo katika nchi yetu. Tunaona mataifa mbalimbali yakiwa yanahangaika kwa kukosa amani, lakini sisi tuna uhuru wa kuabudu, tuna uhuru wa kufanya vile tunavyofikiria tunaweza kufanya kwa sababu ya amani tulionayo. Kwa hiyo tamko letu sisi kama Kamati ya Amani ni kuilinda na kuitunza amani tuliyoachiwa na Mwenyezi Mungu. Katika hali ya kawaida wanadamu sisi ni wadhaifu, hakuna mkamilifu. Basi tuchukue udhaifu huu kubebana, kusitiriana, kusameheana na kujenga umoja na mshikamano katika nchi yetu. Amani ikikosekana hatuwezi tukaabudu vizuri. Amani ikikosekana hatuwezi tukafanya kazi vizuri. Amani ikikosekana, hata kama una hela na nyumba nzuri, huwezi kukaa kwa amani, kwa sababu mara utahisi unatafutwa. Kwa hiyo tunatoa rai ya kuilinda na kuitunza amani tulionayo, na hii ni mwendelezo wa Siku ya Amani Duniani ambayo kilele chake kilifanyika tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tunaitangaza amani popote pale, mkawe mabalozi wema wa kuitangaza amani, na isiwepo mtu yoyote mwenye jambo la kuichafua amani kwa namna yoyote ile. Natangulia kusema kama mtu ana jambo lolote lile, kuna vyombo vinavyohusika. Kuna jeshi la polisi, kuna taasisi za kupinga ukatili wa kijinsia ikiwepo jeshi la polisi. Haitaleta maana kama una jambo ukatoka kwenda kumweleza raia wa kawaida jambo lako wakati mamlaka zinazohusika zipo. Kwa hiyo tutumie mamlaka zilizoko pasipo kutumia vyombo vya habari vibaya kwa namna yoyote ile. Panyarodi ni vijana ambao ni wadogo sana. Wewe kama mzazi unaona kijana mdogo analeta TV, analeta simu, na wewe unavipokea, hujui vimetoka wapi. Mwisho wa siku mtoto yule anauawa au anafungwa. Kwa hiyo sisi wazazi tuwe wa kwanza kuwaonya watoto wetu wasijihusishe na vitendo vya panyarodi, kwa sababu sheria zipo na sheria zinafanya kazi. Atakapokutwa na hatia atachukuliwa hatua. Mzazi mlee mwanao mkunji, wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo sisi Wazazi ndio watu wa kwanza kabisa wa kulinda amani. Hata kama utamsikia mtoto wako anazungumzia habari ya kushawishiwa kwenda kuvunja mahali fulani au kwenda kufanya jambo fulani au kwa sababu atalipwa kitu fulani, jaribu kuchukua nafasi ya kumuonya kwamba hiyo pesa utakayoipata ni ya muda kidogo, au hiyo sifa utakayoipata ni ya muda kidogo, lakini itagharimu maisha yako, itagharimu familia na itagharimu ikiwezekana na uhai wako. Kwa hiyo tuwe wazazi wema katika kuwaonya watoto, lakini pia mtoto wa mwenzio ni wako. Rais Samia Suluhu ni mtoto wa mwanamke mwenzetu. Hatujui watoto hawa leo kesho watakuwa nani. Kwa hiyo wazazi wenzangu, unapomuona mtoto wa mwenzako anafanya vitendo vya kihalifu, usisite kumuonya, usisite kumtangazia swala la amani ili kudumisha amani katika taifa letu la Tanzania.
Katika mkoa wa Dar es Salaam kumekuwa na matukio mbalimbali ya uhalifu, ikiwemo matukio ya vijana wa panyarodi kuvamia watu maeneo mbalimbali, kupora na hata kujeruhi na kuua watu. Matukio haya yamekuwa hayajengi, yanabomoa sifa ya nchi yetu ya amani ambayo ilijengwa kwa misingi kwa muda mrefu na viongozi wetu waliotutangulia, akiwemo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amani hii imekuwa ni tunu kwa taifa hili. Ukitembea nchi mbalimbali duniani wamekuwa wakiisifia amani iliyoko Tanzania. Ila leo kuna baadhi ya watu wachache wanataka kuichafua amani ya nchi hii. Kupitia nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, tunaamini nchi yoyote duniani uwepo wa waandishi wa habari na vyombo hivi ni silaha kubwa sana inayotumika kusambaza amani duniani. Tunaomba kupitia vyombo hivi vya habari vitumike kuizungumzia amani, vitumike kukemea matukio mbalimbali ya uvunjifu wa amani. Lakini pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitumika pia kuwachafua viongozi mbalimbali kwa nia zao ovu. Mimi nasema ni nia ovu kwa sababu bila ya viongozi hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika. Kwa hiyo ninachokiomba, natoa rai kwa Watanzania wote, tuwaunge mkono viongozi wetu wa kitaifa akiwemo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mawaziri wote na viongozi wa dini.